Ukaonekane juu ya taratibu zangu, ukanifanye nikujue zaidi, ukanifanye nikuelewe zaidi, ukanifanye nikutangulize wewe zaidi kwenye maisha yangu. Ee Bwana Yesu, ninaomba ukanisaidie kwa neno lako leo, ukazuia maadui wote wanaocheza na maisha yangu. Kwa neno lako leo ukazuie taratibu zote za shetani kwenye maisha yangu. Kwa neno lako leo ukabariki maisha yangu. Kwa neno lako leo ukanifanye niwe karibu na amani yako na uwepo wako juu ya maisha yangu. Ee Bwana Yesu, ninaomba unisaidie. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wako makini katika nafasi zao, na ndio unaona jinsi Mungu anavyoendelea kufanya kazi katika nafasi hizo. Na wewe uwe makini katika nafasi ambayo uko. Leo tutakuwa na neno linasema ushindi katika maombi ya neno la Mungu. Hakuna ushindi pasipo neno la Mungu. Hakuna maombi yatakayokuwa na nguvu pasipo neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, mbarikiwe. Maombi ya neno la Mungu ni silaha kali sana kwa maadui. Maombi ni mvuto wa kuvutia mambo ya muhimu katika maisha. Maombi yanayoambatana na neno la Mungu ni rahisi kusogeza kuwa karibu na Mungu. Maombi pasipo neno la Mungu hayana shabaha ya namna yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nifanye nini ninapoomba nipate majibu? Nifanye nini ninapoomba nipate majibu? Nifanye nini ninapoomba niwe na uhakika ya kwamba nimejibu? Ndio vitu ambavyo natakiwa ujiulize mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifuata hivi vitu vinavyofuata wakati ninakueleza vitakusaidia. Ni vigumu sana Mungu akuambie uombe alafu uombe asikujibu. Ni kitu kigumu sana Mungu kukwambia uombe alafu asikupe majibu. Mungu anajibu maombi ya watu. Mungu analitimiza neno lake kupitia maagizo yake kuhusu wewe. Lakini sio kila ombi ambalo Mungu anatakiwa alijibu kwenye maisha yako. Sijui unaweza ukanielewa wewe. Sio kila ombi Mungu anatakiwa alijibu kwenye maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Mungu anajibu ombi ambalo lipo sawasawa na neno lake. Mungu hawezi kujibu maombi ambayo hayako sawasawa na neno lake. Mungu anajibu ombi. Mungu hayuko tayari kuomba ombi tu ili mradi limeombwa ambalo haliendani na kusudi lake. Kuna mtu anaelewa hapa? Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Na Mungu anajibu maombi yanayoendana na shauri lake. Mungu hatajibu maombi ya mtu ambaye haliendani na shauri la Mungu. Sasa kama ombi haliendani na shauri la Mungu, unamuomba nani? Kama maombi hayaendani na kusudi la Mungu, unamuomba nani? Bwana Yesu atusaidie sana. Na watu wengi wanachelewa kwenye hilo eneo. Kwa hiyo ni wewe kujua ni jinsi gani utafanya au utafanya. Mungu anajibu maombi kwa sababu ya vitu vinavyofuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tamani mtu wa Mungu hapo ulipo, maombi yako uyaambatanishe na kusudi la Mungu. Maombi yako uyaambatanishe na shauri la Mungu. Maombi yako uyaambatanishe na mipango ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Matatizo ambayo yanakuandama sana katika maisha yako na vitu vigumu ambavyo viko mbele ya maisha yako visikufanye uombe nje ya kusudi la Mungu, visikufanye uombe nje ya shauri la Mungu, visikufanye uwe na haraka ya kujibiwa pasipo kufuata utaratibu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anapoagiza tuombe, sio rahisi kutokujibu maombi yako kwa kuwa yeye ndio ameagiza. Inategemea wewe unashauri lipi ili Mungu akujibu.
Yale maombi unayoyataka. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo elewa hicho kitu ambacho ninakufundisha leo. Nguvu ya Mungu itakusaidia uombe kama Mungu anavyotaka uombe, ili usiombe kama jinsi wewe unavyotaka kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwe na taratibu za kuomba kwako katika kila jambo ambalo linakuwa ni gumu katika maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa hata adui anayecheza na maisha yako, nisikilize watu wangu, maadui wapo. Na adui haingii tu kwenye maisha yako ili mradi anaingia kwenye maisha yako, huwa pia ana taratibu za kuingia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hicho unachopitia sasa hivi, hicho ambacho uko nacho sasa hivi, hilo sio tatizo ambalo uko nalo. Hayo ni matokeo ya matatizo ambayo adui aliyaingiza katika taratibu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tulipo sasa hivi tumealikwa ibadani na Mwenyezi Mungu. Yeye ndo ametualika siku ya leo kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama Mungu amekualika kwenye haya maombi, kwa nini yule aliyekualika asikujibu yale maombi? Bwana Yesu asifiwe. Tunaona jinsi katika mifano mbalimbali ya kifamilia, ya kijamii, kuna mahali unaalikwa, na katika kualikwa kuna namna tu inatakiwa uende kama mtu uliyealikwa kwa misingi na taratibu, na ukute vilivyoalikwa mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Uvikute vilivyoandaliwa mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni vigumu sana Mungu kusema simjibu, ni vigumu sana. Kwa hiyo shida inakuwa sio kwa aliyekualika, shida inakuwa kwa aliyealikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Kwa hiyo hichi nataka nikielewe, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakipoteza muda sana na wakiishi ndani ya Kristo na hawana chochote ndani yao, hawana nguvu yoyote mle ndani, wakifikiria kwamba yale Mungu wa kawaida kawaida sana, yaani wanashangaza mbingu hao watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakifikiri Mungu ataenda kwa taratibu zao wao jinsi wanavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyekualika, ukishaingia sehemu ya mwaliko, lazima uende kwenye taratibu ambazo umezikuta pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima utakaa kwenye viti vilivyopangwa, vilivyotengenezwa, wanajua hawa wamealikwa katika harusi. Na katika harusi yenyewe wamealikwa, ina maana kuna kitu walifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Kwa hiyo Yesu anapokualika katika maombi, akasema njoo, njoo hapa katika maombi nimekualika, kuna kitu inatakiwa uwe umekifanya. Ni lazima kwanza uwe umeitikia wito, na huo wito uwe ni wa kweli kabisa, ambao unaandaa kwenda kupokea kitu. Sema amina ubarikiwe. Kwa hiyo ni vigumu sana Yesu aliyekualika kwenye maombi alafu asikujibu maombi ambayo unayaomba. Ni vigumu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngeukie neighbor, mwambie umealikwa kwenye maombi. Mwambie hujajipeleka, yeye ndiyo amekualika. Wangapi wananielewa vizuri? Sasa Mungu anapokualika madhabahuni kama hivi, ni vigumu sana aache kujibu. Nisomee kile kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 3. Ninaelewa kuna watu ambao ni maarufu sana wa kuisema hii hata kwa kichwa wanasema.
Nitasoma kitabu cha nabii Yeremia sura ya 33 na mstari wake wa 3 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Nisikilize mtu wa Mungu. Mgeukie neighbor, mwambie hii umealikwa. Mwambie isho ya kwako umealikwa. Kuna ile ambayo umeisema sana. Wewe ni bingwa wa kuisema ile, lakini leo umealikwa. Anasema uniite nami nitakuitikia, nitaitika.
Huo ni mwaliko. Kwa hiyo ni vigumu Mungu akualike alafu afanye asikujibu. Soma.
Nitasoma kitabu cha nabii Yeremia sura ya 33 na mstari wake wa 3 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa
Niite na mimi nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu na usiyoyajua.
magumu usiyoyajua. Amina.
Umealikwa na Mungu akuonyeshe mambo makubwa ya baraka zako na magumu ya vita kubwa ambayo maadui wanaifanya katika maisha yako ambayo huyajui. Huo ni mwaliko. Kwa hiyo ukikaa na Yesu vizuri katika huo mwaliko, ni lazima akuonyeshe mambo makubwa katika baraka zako. Ni lazima akuonyeshe mambo magumu usiyoyajua, ili auweze kuongozwa na yeye kuvuka hizo taratibu ngumu ambazo usizozijua. Bwana Yesu asaidie sana. Mungu anajibu maombi kwa sababu maombi ni amri. Amekuamuru uombe. Mungu anajibu maombi kwa sababu maombi ni nini? Ni amri. Amekuamuru ufanyeje? Uombe. Kwa hiyo ni vigumu sana Mungu anyamaze kimya katika ile amri aliyokuambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Biblia ile Mathayo 7 mstari wa 7, Biblia inasema ombeni na mtapewa. Ombeni na mtafanyaje? Na mtapewa. Hiyo ni amri. Ombeni na mtapewa. Hiyo ni nini? Amri. Kwa hiyo ni vigumu sana Mungu aseme hicho kitu alafu uendelee kuishi hivyo hivyo. Kuna mahali unahitaji kumjua Mungu zaidi. Soma ile Mathayo 7.
Nitasoma Mathayo Mtakatifu sura ya 7 na mstari wake wa 7 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Ombeni, tafuteni, nanyi mtaona; bisheni, nanyi mtafunguliwa.
Amina.
Hiyo ni amri umepewa, ni amri. Kwa nini amuru kitu alafu hawezi akakifanya? Haiwezekani. Jichunguze vizuri. Kwa nini akuamuru ufanye kitu alafu asikifanye? Jichunguze vizuri, niwekee vizuri pale. Bwana Yesu asifiwe na utabarikiwa. Kwa hiyo hiyo ni amri umepewa. Haiwezekaniki Mungu akwambie ombea, bisha, halafu asifanye. Mungu anakujibu kwa sababu maombi ni wito. Mungu anakujibu kwa sababu maombi ni nini? Ni wito. Sema e Bwana Yesu. Hebu rudia tena kwa sauti kuu kabisa. Sema e Bwana Yesu, niko tayari leo ukanipe majibu. Sema amina, ubarikiwe. Si unanielewa vizuri? Mungu anakujibu kwa sababu maombi ni jibu. Hiyo ni amri. Kwa nini Mungu aamuru kitu halafu hawezi akakifanya? Haiwezekani. Leo atafanya kwako kwa jina la Yesu. Leo Yesu tenda leo. Si unaweza ukanielewa vizuri? Sema Yesu fanya leo. Mpe Yesu mikono yako ya baraka. Haiwezekani amekuamuru ombe halafu akanyamaza kimya. Haiwezekani alikuamuru bisha halafu asikufungue. Sasa ni kwa nini anasema namna hiyo? Kwa hiyo anapokualika kwa namna hii, lazima atafanya kitu. Kinachotakiwa uwe na kusudi la Mungu ndani yako. Kinachotakiwa uwe na shauri la Mungu ndani yako. Usipoacha taratibu zako, usipoacha mipango yako ya siri siri,
Hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Nisaidie wale wanaolala. Mungu amina na utabarikiwa.
Mstari wa 4.
Hapo hapo sema amina na ubarikiwe. Usisimie. Kwa hiyo Mungu amekupa wito, usikate tamaa. Anakuita, anakuagiza, anakusukuma katika hiki kitu. Sasa haya maandiko matatu yatakuwezesha Mungu akujibu maombi. Yanatakiwa yakupe ujasiri wa maombi na inatakiwa ya kushawishi ya kwamba Mungu lazima ajibu maombi.
Bwana Yesu asifiwe. Ila sasa sio kila ombi ambalo unaomba Mungu atalijibu. Hilo lazima ulielewe katika maisha. Hata kama amekualika, hata kama amekupa amri, lazima maombi yako yaendane na yeye. Hata kama amekualika, wewe ni mwalikwa, lakini lazima maombi yako yaendane na yeye. Kuna vitu Mungu anachunguza katika maombi yako. Unaweza kuomba miaka 30 na usipate jibu lolote. Hilo nielewe vizuri, kwa sababu maombi yako hayana vigezo vyako. Maombi yako hayafikii malengo yake. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukadumu kwenye maombi muda mrefu sana na usipate majibu, kwa sababu maombi yako unayomwelekezea hayana vigezo. Sema amina, ubarikiwe. Lazima maombi yako yaendane na yeye. Unaweza ukaomba miaka yote kwa sababu hayafikii malengo ya Mungu kwake. Yaani maombi yako bahati mbaya sana yanaelekeza kufikia malengo yako tu wewe. Yaani umekuwa na maombi ambayo hayafikii malengo ya Mungu. Umekuwa na maombi ambayo yamejaa vigezo vyako wewe mwenyewe. Kuna mtu mmoja anaelewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii yote ni kutokana na hali ngumu ya watu wa Mungu wamekariri maombi katika maisha yao, wakijua ni kukemea tu na kitu kitatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Nataka uelewe maombi ni nini. Usipoelewa maombi ni nini, utakuwa unaomba vitu visivyokuwa vya kawaida. Utakuwa unaomba vitu havifai. Lazima ujue maombi ni nini kwako. Sema amina, ubarikiwe. Pe Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Sema, ee Bwana Yesu, ninaomba leo ukaniondolee vita katika maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu mtu mmoja ampe Yesu mikono yake. Natamani leo uelewe nini unachokifanya. Ukikielewa nini unachokifanya kwenye maombi yako ya kumtafuta Yesu, yaani adui kuondoka kwenye maisha yako, yaani ni dakika. Hivi unakumbuka Yesu alivyomtoa Ibilisi kwenye ufalme wa Mungu, akasema akaporomoka mbinguni kama umeme. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo kuna mahali utaelewa taratibu za maombi na utazishika taratibu za maombi, na adui atakimbia kwa dakika moja. Na ndipo neno la Mungu litatimia limesema, huyo alikuja kwa njia moja, ila kwa njia saba atatoka kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Atatoka kwa njia saba, kwa kuwa umefuata kanuni za maombi na malengo yako ya maombi yanalenga malengo ya Mungu, yanalenga shauri la Mungu, yanalenga kusudi la Mungu. Kwa hiyo mchawi hataishi kwenye maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ufanikiwe. Sema ee Bwana Yesu, nageuza mipango ya watu wabaya katika maombi yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Shida inakuja ni watu wanaomba kulingana na magumu wanayopitia. Kwa hiyo wanawekeza sana kwenye matatizo yao, hawawekezikezi kwa Mungu katika maombi yao. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wanaendelea kuishia kuwa na vita kubwa sana katika maombi yao, hayana majibu kwa wakati. Na wanaoinuka ni wachache sana, lakini wengi walioko bado wanaendelea kuwa katika tabu, bado wanaendelea katika makandamizo, bado wanaendelea katika vita kubwa, lakini wako ndani ya maombi, wako ndani ya kanisa. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Ni waombaji ukiwaona, lakini ukiingia rohoni sio waombaji, kwa sababu wanaomba pasipo shauri la Mungu, wanaomba pasipo kusudi la Mungu, wanaomba pasipo taratibu za Mungu. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Ukihitaji maadui waondoke kwa njia ya maombi, hawataondoka kwa kubeba sana matatizo.
Yako katika maombi wataondoka kwa kubeba sana kusudi la Mungu anayeondoa matatizo katika maombi. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Ninahitaji uelewe hilo, mtu wangu. Adui utamdhoofisha kwa uchache sana. Vita ya maadui sio kwamba Mungu hana nguvu. Hakuna vita yote ya adui ambayo itachukua uwezo wa Mungu katika maisha yako. Leo ondoa hiyo sana, hakikisha maombi yako yanakuwa na shauri la Mungu, yanakuwa na kusudi la Mungu, yanakuwa na taratibu za Mungu katika maisha. Sema amina na utabarikiwa. Maombi sio kumlilia Mungu shida zako, hapana. Maombi sio kumlilia Mungu shida zako, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unaweza ukanielewa. Maombi inamaanisha ni kumkumbusha Mungu neno lake kuhusu unachopitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ni kumkumbusha Mungu neno lake unachopitia. Na ndio maana unaona tunakazana sana watu waelewe neno. Hicho unachopitia kipo ndani ya Biblia. Kuna mahali utalijua neno la Mungu, utasimamia hicho unachopitia. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba unielewe hapo vizuri, mtu wa Mungu. Maombi sio kumweleza Mungu matatizo yako, hapana. Maombi inamaanisha ni kumkumbusha Mungu neno lake kuhusu unachopitia. Usipoelewa hili utabaki kwenye magoti unalia, Mungu tazama, Mungu ona kinachofanyika. Hawezi kupata majibu kwa njia hiyo. Maombi ni wewe na mimi kumkumbusha Mungu neno lake linasemaje kuhusu unachopitia. Sema amina na ubarikiwe. Sema amina na utafanikiwa. Hebu sema, ewe Bwana Yesu, leo nitakukumbusha kwa kile ninachopitia kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Na ndio maana hapa tulipo matatizo hayafanani, kila mmoja na tatizo lake. Kwa hiyo haipaswi uombe sawasawa na huyu. Wewe kuna jambo unapitia lina neno lake, na wewe pia una jambo lako linapitia lina neno lake. Maombi, vita za watu zina viwango tofauti tofauti. Kuna watu hawatakiwi kuomba hata rehema, majibu yao hayapo huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui unanielewa vizuri. Hapa kuna watu wengine vita zao ndio zinaanza, kuna wengine vita zao ziko katikati, kuna wengine vita zao zimekomaa, kuna wengine vita zao zimeisha tayari. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo ni lazima uelewe neno la Mungu ili uweze kuomba kwa shauri la Mungu katika maisha yako. Ni kweli Mungu anawapa watu, ni kweli Mungu anabariki watu. Hatabariki mtu pasipokuwa na vigezo vya kuomba juu ya neno lake ili akubariki. Ameweka makuhani, wachungaji, na ndio sababu ameweka mikutano. Usipojua kile Mungu amesema, una uwezo wa kuona kuhani napitia hali fulani, sijui Mungu anasema nini neno lake kuhusu mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukishaipata, omba nalo lile neno. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Na ndio Mungu ameweka watumishi mbalimbali kama uwezo wake. Sema amina, ubarikiwe sana. Soma hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa hapa? Maombi ni kumkumbusha Mungu neno lake kuhusu unachopitia. Hichi kitakusaidia sana. Sio unaomba tu. Hapana, hapo watu wengi ndio wanachelewa. Na ndio maana unaona watu wanaomba hawapati maombi. Watu wanaomba hawapati ufunuo. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani wanaomba hawaoni chochote. Mwombaji mzuri anapoomba lazima afunuliwe, lazima aonyeshwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina na utafanikiwa sana. Sasa leo Mungu atengeneze kitu kwako. Ni kweli Mungu anatumia watu, lakini siwafanye watu wale waonekane kama ni waganga mbele yako. Hapana. Sema amina, ubarikiwe. Watu wale wakupe neno ambalo litakufanya ulisimamie uweze kuona mwanga kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Kwani lazima upokee maelekezo ambayo utayatembelea, yale maelekezo ambayo yanakusudi.
Mungu, yana shauri la Mungu, yana taratibu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma pale.
Nitasoma kitabu cha nabii Isaya sura ya 43 na mstari wake wa 26, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Unikumbushe na
Unikumbushe. Unaona? Unaona? Ndio kitu Mungu anachokihitaji, sio kulia. Mungu anataka umkumbushe.
unikumbushe na tuhojiane.
Unikumbushe na tuojiane.
Eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
Eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anategemea mtu ambaye anamkumbusha neno lake ili ampatie haki yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaona mimi ninahitaji yeyote anayekuja Loeva hapa asimamie misingi ya neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati utamkumbusha Mungu na utaipata haki yako. Hautaipata haki yako kama hautamkumbusha Mungu, kama hautahusiana na Mungu. Sio mimi kwani nimesema. Bwana Yesu asifiwe sana. Rudia pale. Neno la Mungu lina.
Kusoma kitabu.
Sasa kuna watu hao wana relax kabisa, wakishawaombea wana relax, hawataki kujiendeleza. Bwana Yesu asifiwe. Wakisema kwani yupo ataendelea kutuombea. Nitaendelea kukuombea, lakini ukiwa kwenye shauri la Mungu, maombi yangu yatakutana na wewe kule uliko. Sema amina, ubarikiwe sana. Lakini kama ni yaani mimi ninakuombea saa 8 ya usiku, wewe uko klabu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa sana. Sema amina na utabarikiwa sana. Yaani mimi nakuombea kwa shauri la Mungu, wewe sasa hiyo uko kwenye uzinzi. Jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimefunga, ninakazana kabisa kwa mtu ambaye yani hayupo karibu kabisa na ile connection. Sasa matokeo yake yanakuwa ni kila siku vitu vinakwama pale. Kwa hiyo tunakusihi sana, wakati unakuja madhabahuni siku kama ya leo, hakikisha unatoka na kitu kipya ambacho kitasukuma zile taratibu zako za ile wiki. Na hicho kitu unakitembelea madhabahuni. Na madhabahu kwa wakati huo ndio imebeba ushauri wa lile kitu ambacho utakitembelea, wa lile kusudi la Mungu ambalo utakuwa umelibeba kutokea madhabahuni. Maombi sio lele mama, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwe na connection na madhabahu. Lazima ujiunganishe na madhabahu vizuri, utembelee shauri la Mungu. Tunaposema tunaomba, basi na wewe uwe thabiti kweli kweli, umekaa imara kweli kweli, sababu wewe unasikia sauti ya nani? Ya Mungu inayotoka kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina na utabariki. Sijui unaweza ukanielewa watu wa Mungu. Sasa watu wengi wakishaingia kwenye maombi, wakitoka wametoka, wanaendelea na mambo yao mpaka siku tena ya maombi. Sasa unaomba kwa kusudi gani? Unahangaisha watumishi wa Mungu, unasumbua watumishi. Elewa siku ya leo kuna kitu Mungu anaenda kukifanya katika maisha yako. Nisome kitabu cha Isaya sura ya 55 kuanzia mstari wake wa 8 mpaka wa 11. Tusome bwana. Ndio.
Nitasoma kitabu cha nabii Isaya sura ya 55 na mstari wake wa 8 hadi wa 11, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maana mawazo yangu si mawazo yenu,
Mawazo yangu si mawazo yenu,
wala njia zenu si njia zangu,
wala njia zenu sio njia zangu, asema Bwana.
asema Bwana. Mstari wa 9, kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana
Ndio. Ndio. Kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu ziko juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu.
kuliko nchi, kadhalika njia zangu si juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Mstari wa 10, kama vile mvua ishukavyo
Ndio. Ndio. Kama vile mvua inavyoshuka na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko,
na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha nchi
bali inainywesha nchi na kuizalisha na kuichipuza,
na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu
ikampa mtu apandaye mbegu, Ndio.
na mtu alaye chakula. Mstari wa 11 na wa mwisho, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa
Ndio. Ndivyo litakavyokuwa neno lako Bali litatimiza sio mapenzi yako, litatimiza mapenzi ya Mungu.
Nalo litafanikiwa katika mambo yale
Na wakati linatimiza mapenzi ya Mungu, litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma.
niliyolituma. Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana. Mtu mmoja ampe Yesu mikono yake. Kwa hiyo mtu wa Mungu, hebu angalia taratibu zako za kuomba zikoje. Hili neno litakusaidia sana. Maanake nini? Mungu hutegemea neno lake alilolitoa, alilolitamka limrudie, na ndio maana ya maombi. Bwana Yesu asaidie sana. Anahitaji neno lake limrudie. Unaumwa, nini Mungu amesema? Hauna mtoto, nini Mungu amesema kuhusu hili? Hauna hela, Mungu amesemaje kuhusu hili? Nikumbushe leo, mkumbushe Mungu leo kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Una shida ya pesa, inatakiwa mkumbushe Mungu. Hauna mtoto, inatakiwa mkumbushe Mungu. Hauna kazi, inatakiwa mkumbushe Mungu. Mwambie Mungu, ninakukumbusha, nimekuja kuhojiana na wewe. Ulisema tukaijaze dunia, nitaijazaje na wakati kizazi hakileti mtoto? Namna ya kumgeukia Mungu kwa namna yote, uchukui hatua za msingi zozote za kutafuta Mungu akubariki. Yaani umesikia tu Mungu anabariki, ukataja Mungu akubariki, lakini umjui huyu Mungu anayebariki ana taratibu gani ili ubarikiwe. Anasema nitaliangalia neno langu nitakaloliweka kwako. Hili neno likienda na kusudi langu halitarudi bure mbele yangu, nitarudi na baraka, nitarudi na uponyaji. Lazima nirudi na majibu ya kwamba tayari nimemponya yule, tayari nimemuinua yule. Mungu ndio anachohitaji kwako. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina na ubarikiwe. Sema amina na ubarikiwe. Nisikilize mtu wa Mungu ambaye Mungu ameruhusu, maisha yako yatakuwa mafupi na hayana furaha. Yatakuwa ni mafupi na yaliyojaa machungu. Yatakuwa ni mafupi na yaliyojaa mateso. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema yote maandiko ambayo nayatoa kwako sasa hivi. Kwa hiyo yule mwerevu anaweza akayachukua na akaenda akayafanyia kazi, akayapitia mpaka wiki nzima inaisha. Sema amina na ubarikiwe. Sema amina na ufanikiwe. Sema amina na ubarikiwe. Mtu anayetaka uponyaji hauna haja ya kupiga kambi kwenye ugonjwa. Sijui unanielewa mtu? Nisikilize. Mungu anaponya, tena anaponya kwa dakika moja, kwa yule mwenye shauri la Mungu na yule mwenye kusudi la Mungu. Kuna vitu vinakusukuma katika matamaa ambayo vinakufanya usiende sawa na kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Mungu anasema yeye ni Mungu anayekufundisha ili upate faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu anayetaka uponyaji hana haja ya kupiga kambi kwenye ugonjwa. Piga kambi kwenye uponyaji. Ng'ang'ania uponyaji, acha uponyaji uwe sehemu yako. Acha uponyaji uwe usemi wako. Acha uponyaji uwe usemi wako usioisha kwenye kinywa chako. Acha uponyaji yawe maneno yako yanayojirudia katika kinywa chako na yanayozunguka moyo wako. Na ndio sababu watu wengi hawapati majibu ya maombi yao kwa wakati. Huyu mtu anataka mpenyo, lakini maombi yake yamejaa anachopitia. Sijui unaweza kuelewa. Yaani maombi yake yamejaa, asubuhi anaeleza tu anachopitia, mchana anaeleza tu anachopitia, jioni watu wanaomba hata masaa 2, lakini hajui huyu mtu anataka nini. Yaani yuko mbele za Mungu, Mungu anamsikia, anaomba masaa, lakini Mungu haelewi huyu mtu anachoomba nini. Anamsikia lakini haelewi anachoomba nini. Bwana Yesu atusaidie sana. Unamuona Bartimayo akipiga kelele, Yesu mwana wa Daudi nirehemu. Sawa. Yesu aliposimama, swali la kwanza akamuuliza, unataka nini? Kelele imesikia, wewe unataka nini? Akamwambia nataka nione. Akamwambia sawa, pokea sasa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nini matarajio yake nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe sana. Sasa hawa watu ndio wale unaokutana nao kwenye maombi makali ambao wanaongoza madhabahu. Unaweza ukawaambia ita Yesu akutokee kwenye maisha yake. Badala ya kusema Yesu nitokee kwenye maisha yako, ndio neno la utaratibu, anachukua vya kwake. Mungu namkomboa na mtoto wangu, namfinyanga, namrudisha, namweka chini adui. Mungu shuka, fanya hichi, namnyokoa, namnyokoa, namnyokoa makaburini. Wewe ni mama, sio uongozi uliotokea madhabahuni. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Maombi ya kusema niite nami nitakuitikia. Yesu ita kinachotokea madhabahu ndio kitu Mungu anakisikiliza kutokea madhabahu. Sasa mtu badala ya kuita Yesu madhabahu, anambia namkemea mkuu wangu, namvunja mkuu wangu, nampiga taa, ng'oka ng'oka. No, umeambiwa niite. Sema amina na utabarikiwa. Sasa unakuwa injinia wa maombi ndani ya kanisa na upate majibu kwa sababu unaomba vya kwako. Alafu Mungu pale anashangaa, kanisa zima, mbona huyu yuko tofauti? Unajua unaweza ukaitwa mchawi watu wakikusikia. Bwana Yesu asaidie sana. Geukie neighbor mwambie alo alo. Tena Yesu mikono ya nguvu kabisa. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Yaani achukue tano, achukue huduma tano za Yesu Kristo aliye hai. Na geuza yote yule aliyeniteka kwenye maombi. Yesu nisaidie. Hawa wakinzani na wale watu ambao tunawaambia chukua mafuta ya namna hii. Alafu anakutana na mtu humu ndani anamwambia usichukue. Mfalme juu ya ufalme watakauka ya makanisa. Ni wajuaji. Ni sawasawa na wale unaenda kuwaombea. Wamekuja uombee na wewe unakuta anajiombea hapo. Wewe jamaa vipi? Pokea. Asante Yesu, asante Yesu. Anakupa wakati mgumu sana. Sasa hao hawajui wanachokifanya. Yeye kwa nini huyo Yesu wakati mnamwombea asimuombe pale pale alipo nyumbani kwake? Kwa nini wewe uje hapa madhabahuni mimi nikuombee, alafu na wewe useme asante Yesu? Yesu yupi unayemuita? Ina maana kuna nguvu za giza zinakutumikisha uanze kuongea kuzuia uponyaji wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asaidie sana. Ukishakuja madhabahuni, tulia, jua umekuja kwa mtu ambaye ni mbeba maono. Sana ukiwa kitandani, umemwita sana ukiwa nyumbani, ni sawa, hatujakataa. Ulikuwa una matarajio gani? Sasa umeingia madhabahuni, unatupa kazi Mungu. Tulia, simama imara, sikiliza cha Mungu. Utashangaa unapokuwa sasa. Ukisema pokea, nimepokea, asante Bwana, Yesu napokea, Yesu napokea. Unamwekea mkono hapo. Sasa unakuta yule mtu hana connection yoyote. Sasa wewe unakaa tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Akirudi tena pokea, ashakuja. Si amejiombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ufanikiwe. Pepea na Yesu mikono yako na nguvu. Unamwona Bartimayo akipiga kelele, Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Yesu aliposimama, swali la kwanza akamuuliza, unataka nikufanyie nini Bartimayo? Kelele nimesikia, wewe unataka nini? Anamwambia, akamwambia nataka nione. Akamwambia sawa, pokea sasa. Sasa wewe na Mungu akuelewe unacho. Na hata akikwambia kwa sababu unataka nini? Yaani uelewe cha Mungu. Kwa sababu umeomba vitu vingi, yani uelewe, yani hata cha kumwambia kitu. Ile sura ya 11 mstari ule wa 20 wa 20.
Nitasoma kitabu cha Injili ya Marko Mtakatifu sura ya 11 na mstari wake wa 14 na mstari wake wa 24, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote mniombayo mkisali,
Ndio. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote mnayoyaomba mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea,
aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
nayo yatakuwa yenu.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Nisikilize, Mungu anachotaka unaachilia imani yako. Ndio unapitia hali ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kifedha ni sawa kabisa. Je, unaamini katika nini? Unapitia hali ngumu kabisa ya kiuchumi. Je, unaamini katika nini? Nisikilize, maombi yako ni lugha ya moyo wako. Sema amina, ubarikiwe. Haya maombi unayoyafanya ni lugha ya moyo wako. Maombi yako yatafunua moyo wako, kilichojaa kwenye moyo wako kitajitokeza kwenye maombi. Ndio maana kama moyo wako umejaa hofu, maombi yako yatakuwa ni hofu tupu katika kila unachokiomba. Sema amina na utabarikiwa. Uko tayari mtu wa Mungu? Kama moyo wako umejaa makwazo, maombi yako ni makwazo tupu. Hilo halipingiki. Ndio maana unaona Hana akiomba haendi kwa Mungu kumshtaki Penina. Hana alipoomba akwenda kwa Mungu kumshtaki nani? Penina. Anasema nimemimina moyo wangu. Maana yake amemimina hitaji na matarajio yake. Nisikilize, maombi ni kuleta mapenzi ya Mungu kwa kile unachopitia. Maombi ni kusogeza mapenzi ya Mungu kwa kile unachopitia. Yaani haihitaji kueleza sana Mungu kuhusu matatizo yako. Nisikilize, kuwa makini katika hili. Maombi hayahitaji kueleza sana Mungu matatizo yako, na ndio watu wameishia. Bwana Yesu asifiwe. Usichukue muda mwingi kumweleza Mungu matatizo yako, anayajua yote. Hayo unayomweleza anayajua, kabla hayajatokea kwako anayajua, kabla hujatenda hujatendewa anayajua. Kwa hiyo haitakiwi uchukue muda mrefu kumweleza Yesu matatizo yako. Ukoo wangu umeshuka, ukoo wangu umeenda hivi, watu nazaga watoto wamoja wamoja, Mungu, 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 kila tukishika hichi fedha, yaani kuna vitu vingi Mungu hahitaji mweleze matatizo yako, anayajua yote. Bwana Yesu asifiwe. Chukua muda mwingi kueleza matatizo yako kuhusu Mungu. Yaambie matatizo yako Mungu amesema hivi. Uambie huo ugonjwa Mungu amesema hivi. Iambie hiyo hali ngumu ya uchumi Mungu amesema hivi. Nitamkumbuka yeye kwa kuwa atanipa nguvu za kupata utajiri. Yaani akumbushe matatizo yako kuhusu Mungu. Uambie wewe ugonjwa wa Misri Mungu alisema atakuponya. Sisi kuna watu wananieleza kabisa. Unaumwa, eleza, yaambie hiki ndio Mungu wangu amesema hautadumu kwenye mwili wangu, na hiki ndio ninakidai kutoka kwake. Wewe ugonjwa, Mungu ameniambia nikwambie hautadumu kwenye mwili wangu. Amenituma nikueleze malaria isiyoisha, hautadumu kwenye mwili wangu. Sasa wewe unakaa tu, Mungu anasema malaria, malaria, Mungu anaijua malaria yako, anaijua ni ya kutupiwa. Sisi tunaweza kuelewa. Kwa hiyo Mungu anataka uwe na neno lake la kueleza ule ugonjwa. Sisi tunaeleweka vizuri hapa. Mpe Yesu mikono yako makofi. Sema amina na utabarikiwa. Mungu anatakiwa, yaani anataka ueleze hali yako ngumu ya uchumi. Mungu ameizungumzia, uieleze, mwambie Mungu amesema hivi, wewe hali ngumu ya kipato, wewe ambaye hupati kazi, Mungu anataka ueleze hiyo kazi. Mungu amesema tena kumweleza Mungu, mimi sina kazi, sina nini. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anachotaka umkumbushe kupitia neno lako. Ulisema kwenye neno lako asiyefanya kazi na asile. Leo nakukumbusha, mbona sina kazi? Wewe ugonjwa, ninasema leo toka. Wewe kifungo cha kazi toka. Sema amina, ubarikiwe. Ukiona uko hospitali, Mungu ameruhusu hospitali, Mungu ameinua madaktari, Mungu ameinua kila jambo hospitalini na mashine zote za kupima. Ukiona unapimwa uonekane, ukiona unapewa huduma upone, mtafute Mungu kwa bidii kwenye maisha yako. Labda Mungu anataka upone.
Atusaidie sana. Wewe uelewe kabisa Mungu hajakusudia upone na hizo nguvu. Amekusudia upone na nguvu yake. Geuka na badilisha staili yako ya maisha. Badilisha mfumo unaoishi. Wako wapi wanaosema amina hapa? Sema amina na ubarikiwe. Sema leo leo nakataa kabisa mfumo wa wachawi kwenye maisha yangu. Yesu nisaidie. Ile nguvu ambayo inakusukuma nenda kwa mganga huyu, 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 nenda kwa mganga huyu. Waganga karibia wa mikoa yote ya Tanzania umewamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ubadilishe kabisa. Sijui naelewa. Unanielewa vizuri? Sema amina, ubarikiwe. Ubadilishe kabisa huo msukumo unaokusukuma. Soma andiko hili, fungua hichi, fungua Luka, fungua Mathayo, fungua Mathayo, fungua Yohana, fungua Yohana, fungua Habakuki, fungua Yona. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na ubarikiwe. Lazima utakutana na neno la ushindi kwenye kazi zako. Sema amina, ubarikiwe sana. Lazima utakutana na neno la faraja kwenye mapito yako. Anagoma kusema amina yule mtu. Hebu sema leo zinanyamazishwa kimya kwenye maisha yako. Kuna mtu mmoja amekusudiwa na Mungu leo kwa baraka zisizokuwa za kawaida kwenye maisha yake leo. Kwa hiyo unapoomba hakikisha una shauri la Mungu ndani yako, una kusudi la Mungu ndani yako. Shabikia Mungu zaidi kuliko kushabikia mchungaji zaidi. Mpe Yesu mikono yako yenye nguvu. Ingiza mapenzi ya Mungu katika hali ulionayo. Ni kweli daktari amesema wewe ni tasa. Unamwambia nini utasa ambao umekuinukia? Bwana Yesu asifiwe. Ndio umeambiwa una laana ya ukoo. Unaiambia nini laana ya ukoo ili ivunjike? Ndio umeambiwa ya kwamba umerogwa, sikatai. Unaambia nini hiyo roho ya urogaji ili kuachie? Mungu ndio anachotaka. Maombi ni kuleta mapenzi ya Mungu katika hali unayopitia. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Yesu anakushauri jinsi ya kusali. Soma Mathayo 6 mstari wa 9 mpaka wa 10. Tusome.
Nitasoma kitabu cha Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 6 na mstari wake wa 9 hadi wa 10 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje.
Ndio. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje.
Mstari wa 10 na wa mwisho, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Amina.
Hebu mpe tena Yesu mikono. Ninaomba uelewe hichi kitu. Ufalme wako uje. Uje wapi? Ufalme wako uje. Uje wapi? Uingie katika hichi ninachopitia. Ufalme wako uje, uingie katika hichi ninachopitia. Nataka ufalme wako uingie katika hali niliyo nayo. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sijui unaweza ukanielewa. Manake lazima utambue Mungu amesema nini, ukilete katika hali yako. Lete mapenzi ya Mungu katika akili ya mtoto wako. Atakuwa kichwa na wala sio mkia. Mtoto anayekusumbua mwite, mweke mikono kichwani mwake, mwambie Mungu nakushukuru kwa baraka ya mtoto, na useme kuanzia leo, wewe mtoto unayenisumbua utakuwa kichwa na sio mkia. Ujinga sio fungu lako, umaskini sio fungu lako, fedheha sio fungu lako, na kadhalika na kadhalika.